Ni wakati mwingine, siku nyingine, tupo sehemu nyingine, tunazungumza mengine. Ni matumaini yangu kwa uwezo wa Mungu tutamaliza vyema mengine tunakusudia kuzungumza leo. Nina nukta tatu tu. Nukta moja nimetolea ufafanuzi kuhusu klipu niliyotumiwa inayomuonesha dada mmoja na kaka mmoja, aidha tuseme waigizaji au komedi kwa lugha nyingine, wakionesha ishara ya kuwa dawa imeshapatikana, acha watu wa enjoy. Nimetolea ufafanuzi na naendelea kutolea ufafanuzi mambo mengine yanayotokea kwenye jamii husika, kwa sababu TR Msigwa kazi yake ni kusoma mazingira na kusikiliza kutokana na kile tunachokifanya, na huku kukitolea maamuzi au mwelekeo au kufafanua, ili anaonisikiliza kwenye mitandao ya kijamii aelewe TR Msigwa amezungumza nini au amezungumza nini au amefanya nini. Hili ni jambo lipo kabisa. Kwa hiyo katika dakika hizi takriban dakika 15 au 30 au 20 nitatolea ufafanuzi nukta mbili tu kutokana na muda sio rafiki. Bado tuna wakati mwingine kuzungumza mengine. Kwa haya mawili ningependa kuyatolea ufafanuzi. Nimekuwa nikizungumza maneno mengi yanayoashiria au yanahusiana na jamii kiasi kwamba mtu anaweza akadhania TR Msigwa sasa anaelekea kwenye mwelekeo wa kisiasa au kuzungumzia siasa. Hapana, ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Nazungumzia mambo yanayogusa jamii kwa sababu unapozungumza masuala ya maradhi ndiyo yale yanayogusa jamii kwa jumla moja kwa moja. Na maradhi yanatokana na vitu vingi. Maradhi yanatokana kwa sababu ya ujinga, maradhi yanatokana kwa sababu ya mazingira kutokuwa rafiki, maradhi yanatokana kwa sababu ya utapiamlo. Kuna sababu nyingi zinapelekea mtu kupata maradhi. Lakini TR Msigwa ni muasisi na mvumbuzi wa dawa ya 4A9. Na asili ya dawa ya 4A9 ni kuimarisha mfumo wa kinga ili kinga ziwe madhubuti. Na kinga zinapokuwa madhubuti, maana yake zinakwenda kusaidia kuondokana na maradhi yaliyovamia baada ya mfumo wa kinga kupoteza mwelekeo. Sasa lazima uiguse jamii kwa namna moja au nyingine kutokana na kile ambacho ninachokieleza. Kwa mfano, ukosefu wa ajira. Inawezekana kijana akashindwa kudhibiti hisia zake kwa sababu kipato chake sio rafiki, akaanza mahusiano na mwingine ni kwa sababu tu sio kama anampenda, hapana, inamlazimu kufanya mahusiano naye kwa sababu kipato chake sio rafiki, mwenza wake kipato ni rafiki, na yeye ana shida na kipato kile, lazima aanzishe uhusiano, lakini si dhamira ya mapenzi, ni dhamira ya kupata anachokitaka, kwa sababu yeye kutokana na taaluma yake na kipaji chake na maarifa yake ameshindwa kupata ajira au kupata kile anachokihitaji. Sio watu wote wanaotembea na watu wanatembea kwa maana wanawapenda, hapana, ni kwa sababu kuna lengo fulani analitaka, ndiyo maana yuko radhi kuanza mahusiano hayo. Hili ni jambo la kijamii, kwa hiyo ni lazima nilizungumze kwa sababu litamfanya mtu ajitambue ili aweze kumjua mwenza wake ana tatizo gani, ili aweze kukutana naye, ili aweze kutokutana naye. Hili ni jambo lipo na linawezekana kabisa. Kwa hiyo tukilizungumza hilo hatulengi siasa, tunakuonesha namna gani tunazungumza mambo yanayoigusa jamii. Lakini nukta nyingine ni kuonekana TR Msigwa ana lengo la kumpigia kampeni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambalo nimeambiwa wazi na watu ambao wako karibu yangu. TR Msigwa, tunaona mwelekeo wako kuwa unajipanga vyema kutaka kumpigia kampeni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikanushe jambo hili, silo wala sijatarajia, ila nimesema, na mwanaume anabadilika kwenye kitanda, si kwenye maneno. Nimesema na niseme tena, nafanya uchunguzi wa kutosha Nikijiridhisha nitampigia kampeni yule anayostahiki kupigiwa kampeni na TR Msigwa. Na sio kampeni tu ya kutembea mikoani, hapana. Nitaita waandishi wa habari, nitawaomba wagonjwa wanaoishi na VVU wamchague mtu fulani. Sijasema ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wala sijasema ni mgombea wa chama kingine cha siasa. Ukienda kwenye YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona klipu zangu nyingi. Hakuna klipu nimesema TR Msigwa nampigia kampeni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninachokisema bila uoga kabisa ni jambo moja tu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mama yetu, ameonyesha ukomavu wa hali ya juu kwenye demokrasi, ameonyesha ukomavu wa hali ya juu kwenye misukosuko, hakutetereka kutokana na misukosuko ilivyo, na ndio sifa ya kiongozi. Hili liko wazi. Chambo cha Wazanzibari halihitaji tochi. Mtu aliyompenda atalisema, mtu asiyempenda atalisema, kwa sababu liko wazi. Hakuonesha kutetereka, hakuoneshwa kuhamaki yale yote yaliyotokea Tanzania tokea arithi kiti kile kwa mwenza wake ambaye ni marehemu John Pombe Joseph Magufuli. Sijamuona mimi rais akitetereka hata kidogo. Anasikiliza kwa utulivu, anakuja na maamuzi ambayo yanatutoa hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Kwa maana hiyo, sijasema nitampigia kampeni au nitampigia kampeni mtu yoyote. Nimesema na sikuanza kusema leo, nimesema muda mrefu sana kuwa wakati ukifika, research yangu ikijiridhisha, nitasema nitawaomba watu wanaoishi na VVU wamchague yule ninaoamini anaweza kuwa ni msaada mkubwa kwa watu wanaoishi na VVU. Lakini kumbuka, TR Msigwa ndio mtu pekee aliyemwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumpa kielelezo cha kuonesha tumefikia hapa, kwa maana ya kumfanya Mtanzania asile ARV, asiugue magonjwa yote yale, na vipimo vyote vya kisasa vimeonyesha mtu huyu hana maambukizi ya VVU. Nimelifanya hilo Dodoma na tumeikabidhi na barua imepokelewa kwa kusaini kwenye dispatch kuwa Ikulu imepokea barua hiyo. Lengo ni nini? Ni kuhamasisha vijana wa Kitanzania wawe na uthubutu wa kuweza kutafuta ufumbuzi wa matatizo yanayowahusu raia wenzao ndani ya taifa lao. Ndio dhamira hiyo, lakini sio dhamira ya kutaka msaada au ya kuomba msaada. Si kwa sababu mimi nina hela au na kiburi au nini, hapana. Mimi nimefundishwa na kiongozi wangu wa kiroho kuwa wa kumtegemea, wa kumuomba ni Mungu, na mimi naamini katika hilo kwa sababu kuu mbili tu. Sababu ya kwanza, wakati naandika andika maproposal, wakati nafanya tafiti, alikuja paka kaki kutoka Canada, lakini hakuna chochote tulichopata. Tuliahidiwa tu mambo mengi, matumaini mengi, nikashawishiwa, nikaishi Marekani, nikakataa. Nilivyoamua kwa dhati kumtegemea Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu, maisha yangu yamebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Leo ni asilimia kubwa katika nchi ziko ambao ziko duniani wanamjua TR Msigwa na wanamfuata TR Msigwa. Sio TR Msigwa kuwafuata wao, wao wanakuja katika nchi husika nilokuwepo kutoka nchi mbalimbali, wananieleza shida zao na zitatua shida zao. Ninaamini Mungu anatosha, naamini ndio wa kustahiki kutegemewa, na ndio maana namtegemea yeye, sina maana nyingine. Na watu wengi wanakuja ofisini kwangu, nataka TR Msigwa nikutanishe na fulani, nikutanishe na fulani. Hapana, siko hivyo wala sidhamirii kuwa hivyo wala sitarajii hilo, kwa sababu naamini kwa mujibu wa imani yangu, ukimtegemea Mwenyezi Mungu hakuna kitu kingine isipokuwa ni jambo bora na jambo la maana ni kumtegemea aliyokuumba basi, na kufanya kazi kwa maarifa na kufanya kazi kwa juhudi. Hili ndio jambo zuri sana katika safari ya maisha. Kwa hili nilipenda kuliweka wazi ili wanaonifuatilia na wanaonisikiliza waweze kuelewa TR Msigwa anazungumzia nini. Nikiweka clip kwenye TikTok au YouTube ni muda mchache sana. Jana tu nilikuwa nazungumza nikatupa clip hiyo, hadi leo nafikiri imefika 3,000.
Maana yake ninachokipandisha katika mtandao wa kijamii, watu wengi wanakifuatilia, wanakisikiliza kwa sababu wamejenga imani na mimi na wameona ninachozungumza kinaleta tija kwenye jamii husika. Ndio maana watu wengi wananifuatilia na wanataka kujua leo TR Msigwa amezungumza nini, yuko wapi na anasema nini. Hili ni jambo liko wazi na nalifanya bila shaka yoyote ile. Na kukumbusha, tumia 0752819047 au 0713646691 tuzungumze na TR Msigwa. Hii nukta yangu ya pili. Naingia katika nukta ya mwisho kumaliza mazungumzo yangu mafupi katika siku ya leo au katika muda huu. Nimekubali kwa dhati, si mimi kuishi katika taifa hili. Ikitokea nimekuja labda siku 10, siku 20 narudi nyumbani, na nyumbani nitakuwa muda mrefu, kwa sababu tuna dhamira, na dhamira yetu nyumbani ni kuhakikisha tuna jengo zuri, jengo kubwa la kufanya watu watoke katika hizi Afrika Mashariki na SADC, wakija pale kwetu kuondolewa matatizo yao ya mistari miwili, magonjwa nyemelezi, magonjwa ambayo mlango wa kisayansi umekosa majibu. Sisi tuwe na majibu hayo. Siwezi kuhama Afrika bila kutekeleza ndoto hiyo. Lazima ndoto hiyo ikamilike ipasavyo, ndiyo naweza sasa kuhakikisha cheni inaendelea kuzunguruka vyema. Nilichokubali katika mataifa haya ni kufungua branch ambayo inaweza ikawa na ofisi kama vyumba viwili, chumba cha daktari, chumba cha mapokezi na sehemu ya kuuza dawa. Na hatutokopa na hatutomwomba mtu, tutalipa kihalali kwa muda wa mwaka mzima. Tufungue ofisi tuangalie ndani ya mwaka mzima kitu gani tumefanya. Lakini kabla ya hivyo, tutachokifanya ni kitu kimoja. Tutaanza na dozi 10 kuhusu swala la nguvu za familia. Baada ya nguvu ya familia, tutakuwa tumefungua milango ya sukari, tutakuwa tumefungua milango ya VVU taratibu, zikitumika mitandao ile ile ya kijamii ya TR Msigwa, kwa maana TikTok, YouTube, Facebook na mitandao mingine ya kijamii, ili kuijulisha umma, kwa sababu wanaonifuatilia ni duniani kote, wananifuatilia kupitia mitandao hiyo, na mitandao hiyo ndio njia pekee itakayojulisha kuwa katika taifa fulani tuna branch ambayo inaweza ikawahudumia watu na watu wakafurahia mali asili yao, na tukaleta mapinduzi, watu kuliko kutumia dawa kutoka China wakatumia dawa kutoka Afrika. Tutalianza hilo kuanzia mwezi wa 9 mwishoni, na tutakuwa tunatoa update kila baada ya muda kutokana na kile tunachokifanya. Hili ndio jambo muhimu. Lakini jambo lingine ningependa kulitolea ufafanuzi ni ukweli usiofichika, na sio kila ukweli unasema, lakini ukweli huu ninausema bila shaka yote ile. Tuna changamoto ya taaluma kwetu Tanzania. Kwa maana hipi? Kwa maana maendeleo yetu yanakuja taratibu mno, na tuna wasomi wengi kazi yao ni kulalamika. Wakati umeshapata kufahamu kile ulichotaka kufahamu, vipi unalalamika badala ya kuchukua hatua madhubuti? Jambo zuri zaidi ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, kufanya kazi kwa maarifa, kufanya kazi kwa juhudi, ndio njia pekee itakufanya ufikie katika lengo unalokusudia. Inawezekana umwamini Mungu, lakini kama unamwamini Mungu, kama unamtegemea Mungu, utafikia katika lengo kwa maarifa na jitihada. Lakini mbele ya yote hayo, mweke Mungu wako mbele, mtegemee Mungu wako, ndio njia pekee itakufanya ufikie katika lengo. Ni haya machache nimepata kuyasema katika muda huu, nikiwa niko mwishoni kabisa mwa ziara yangu katika mataifa haya. Muda si mwingine, tutazungumza mengine na tutaendelea na kazi zetu ambazo zimetufanya tuwepo katika taifa hili. Nikukumbushe kwa mara nyingine, najua unajua, lakini kukujuza zaidi ni bora zaidi. Tumia 0752819047 au 0713646691. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.